Ni ngumu sana kuelewa majira na wakati yaliyoamriwa na Mungu aliye mfalme juu ya viumbe vyote, lakini mtumishi wake anaponena na yanapotokea, ndipo angalau kidogo wale walio mbali kabisa na upeo wa Mungu huweza kuelewa kwamba sasa tunajua Mungu ana mawasiliano na mtu wake katika hili. Hebu sikiliza mambo niliyotabiri, alafu uangalie tukio ambalo limetokea, na hili ni la kwanza. Kwa mwaka huu Tanzania hili ni la kwanza, lakini bado kuna ambayo yanakuja yanayofanana na hili. Sipendi yatokee, lakini ni majira na wakati ulioamriwa. Tuombe tu Mungu awaepushe wale wasiotakiwa kuondoka wasiondoke, waendelee kuwa na wapendwa wao, lakini maadamu majira yaliyoamriwa yameshafunguliwa, maana yake wanaopaswa kwenda kupumzika tayari mwaka huu wanakwenda kupumzika kwa amani, na ni jambo, si tunaona ni jambo baya, lakini Mungu anapopumzisha mtu wake si jambo baya, ni jambo jema, baada ya Mungu kuona mtu huyo dunia inamchosha, dunia inamtesa, mambo ya dunia yamefika mahali yanamwelemea, Mungu hutumia njia ya kumpumzisha mtu wake. Na ifarijiwe familia ya Mheshimiwa Lowassa. Mungu aitie nguvu na kuifariji, huku akijua kwamba ametangulia na wao wamo katika safari hiyo baadaye, lakini unabii ndio huu ambao unaendelea kuyafunua mambo haya. Barikiwe sana.
Nakushukuru sana kwa ajili ya kunipa fursa hii kwa ajili ya kuwapasha watu ambao haswa waombaji kwa ajili ya kuiombea nchi yao na kuombea dunia kwa mwaka huu. Ni vizuri sana watu kuomba ndani ya ramani au kuomba katika kitu wanachokijua. Unajua, mwaka uliopita tumetikiswa na masuala ya mafuriko ambayo niliyasema mwanzo wa mwaka. Ndio. Sasa mwingine anaweza akaingia mwaka huu akaendelea kuomba na mafuriko, nakemea mafuriko, kumbe roho imeshabadilika. Nije nikufahamishe tu kwanza, kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka na wakati wake. Huu ndio nabii wa mwaka 2024 na haya ndiyo yatakayotokea. Na leo tunazungumza hapa ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, tukijiandaa kuingia 2024. Roho kuu itakayotawala juu ya anga ni roho ya nyoka na roho ya mnyama. Hayo ndio mafumbo magumu ya Mungu, ambapo nabii yoyote ambaye amezama kwa Mungu lazima yafahamu. Unaposema nimeona hivi, nimeona hivi, kwa roho ipi inayosababisha hayo? Ndio maana wanaotabiri bila kujua ni roho gani inayosimama huwa hawatabiri ikatokea. Yanatokea mambo tofauti na yanafanyika mambo visivyo. Kwa sababu hiyo ni majira ya nyoka na mnyama. Matukio ya nyoka na mnyama ndiyo haya ambayo yatakwenda kutokea. Yaani tabia za nyoka na mnyama ndio zitadhihirika kwenye huo mwaka. Mungu atusaidie. Kwa sababu hiyo nchi, amini dunia itazungukwa na roho kubwa kabisa ya uongo na dini za uongo na uchawi, makafara ya damu na uovu kupata nguvu. Yaani uovu manake mambo ya kifrimasoni yale, mambo ya kishetani shetani kupata nguvu mwaka huo. Kwa maana hiyo kanisa linatakiwa lijiandae kushambulia. Sasa mambo ambayo nimeyasema hapa nitayafafanua vizuri baadaye. Sasa nishuke kuanzia Tanzania mwaka huo. Kwa maana hiyo kanisa linatakiwa lijiandae kushambulia. Sasa mambo ambayo nimeyasema hapa nitayafafanua vizuri baadaye. Sasa nishuke kuanzia Tanzania. Hizo ni roho tu zitakazofanya kazi na namna yake. Tanzania tunategemea msiba wa kitaifa ama misiba ya kitaifa. Hilo linakwenda kutokea mwaka huu.
Madhabahu pekee iliyopakwa mafuta kwa ajili ya kutoa unabii kama unabii, sio unabii ambao unatokana na mambo unayoyaona kwa macho yako na kuyasikia kwa watu. Imeshasema hapo ya kwamba ilikuwa ni tarehe 31 hiyo, kwamba huu ni mwaka wa misiba ya kitaifa.
Leo tarehe 10 mwezi wa pili, unabii huu unatimia kwa msiba wa Mheshimiwa Waziri wa zamani Edward Lowassa. Mungu awape amani familia. Lakini sikiliza, unabii umesema kutakuwa na misiba. Kwa sababu hiyo kuna misiba mingine mwaka huu inakwenda kufuata baada ya huu wa Lowassa, nayo ni ya watu wakubwa wenye majina kwenye taifa. Sasa angalia unabii wa mwezi wa pili wa mwezi huu niliyotabiri siku 9 zilizopita, na wenyewe ulisemaje? Sikiliza uone kwamba hii ni madhabahu inayolenga matukio. Na mpendwa unayefuatilia channel hii, nikukumbushe ya kwamba mwezi wa pili tena nimetabiri matukio hayo hayo kwamba mwezi huu tunakwenda kupoteza watu wenye majina kupitia magonjwa na ajali, na nilifafanua wazi na unabii ulikuwa ndio huwa.
Ambao mmekuwa mkinifuatilia kupitia TikTok, mnaonifuatilia kupitia YouTube na mnaonifuatilia kupitia Facebook Live kama hivi. Mungu awabariki sana. Zaidi ya yote, naomba Mungu apate kuwabariki sana timu ambayo mmesimama na madhabahu hii ya Nabii wa Ishara Tanzania kwa ajili ya kupokea nguvu ya kinabii katika maisha yenu, kuinua uchumi wenu, kuendelea kuzinua ndoa zenu na familia, kuendelea kuyaponya magonjwa yenu moja kwa moja kupitia kwenye group. Habari za mwezi wa pili, na niweke kumbukumbu sawa, nazungumza moja kwa moja kutoka Kilimanjaro nikiwa na huduma maalum huko Kilimanjaro ambayo imenileta, na nimeona niseme moja kwa moja kutoka huku kwa ajili ya wote wanaonifuatilia, na niko maeneo ya polini kidogo kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kiu. Mungu abariki. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, nasema nawe moja kwa moja nikitokea huko Kilimanjaro, na sasa ninakwenda kuachilia mambo ambayo Mungu ameyafunua mwezi wa pili na malaika anayesimama mwezi huu. Mwezi huu kwa taifa la Tanzania, malaika anayesimama ni wa anga na ardhi, malaika anayesimama ni wa uongozi. Kwa sababu hiyo, haya ndiyo yanayokwenda kujiri Tanzania. Habari za magonjwa kuwapata watu maarufu mtazisikia, lakini watu wasipomtafuta Mungu kwa karibu na kwenda kuomba zaidi na kuwahi, tutasikia taarifa za misiba ya watu wanaojulikana. Misiba ya ghafla ya watu wanaojulikana, hiyo inaitwa ni ya ghafla kwa sababu inatokana na uzembe utakaotokea.
Msiba ghafla, sikiliza.
Maanake ajali na magonjwa ambayo watu wameyapuuza yatakayokwenda kuwapata watu wenye majina na wakuu. Mungu asaidie taifa likae sawa.
Watu wenye majina na wakuu.
Mwezi huu atasimama, na ni wakati ambapo rais kwa ghafla anaweza akapata jambo la kumtoa pale kwa ajili ya kuwajibika kwenye uongozi wake kwenda kulifanyia kazi mahala fulani. Ni wakati wa yeye.
Kama umesikia vizuri, magonjwa yatakayotokea na ajali zinaweza kupelekea misiba ya watu wakuu kwenye nchi, ambalo unabii wa kwanza unasema misiba ya kitaifa itatokea. Huu unabii wa mwezi wa pili tarehe 1, ule ulikuwa tarehe 1 pia mwezi wa kwanza ambapo nilikuwa nautoa tarehe 31. Lakini hapa anasema na rais kuna jambo litamtoa maanake kwenye kiti chake kwenda kulifanyia kazi. Msiba wa Lowassa, wa Mheshimiwa Lowassa utamtoa na kwenda kuwajibika kama nilivyonena. Mambo ya kinabii yanazungumza jambo la msingi uweze kulizingatia. Naposema ni misiba ya viongozi, basi itokee misiba hiyo ya viongozi. Lakini kumbuka hapa nimesemaje tena? Nilisema ya kwamba kutatokea magonjwa yatakayowagusa viongozi na baadhi ya magonjwa yasiyofanyiwa kazi kwa ipasavyo watakufa. Sikiliza kwa makini sasa. Mwinyi mpaka sasa tunapoongea yupo anauguzwa baada ya kupatwa na ugonjwa ghafla. Kwa hiyo mwezi huu tumepata tukio la ugonjwa na mwezi huu tumepata tukio la msiba, sawa na unabii ulivyonena. Huyo ndio nabii wa ishara Tanzania. Tazama tukio la msiba lilivyokuwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa leo tarehe 10 mwezi wa pili, Mheshimiwa Lowassa na ameondoka.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 Februari 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu.
Na labda nikukumbushe kwamba katika historia fupi ya kiroho, TB Joshua pamoja na hayati Magufuli ni watumishi pekee ambao viongozi pekee hapa Tanzania ambao wote waliweza kukutana na TB Joshua akawaombea kuhusu habari ya kwenda kushinda katika uchaguzi ule. Hawa wawili aliwaombea kuhusu kushinda uchaguzi. Na sijui sasa kama una kumbukumbu hii ya kwamba baada ya kuwaombea hakukupita muda mrefu sana, alipita mheshimiwa. Baada ya miaka kadhaa, mwaka 2021 tukampoteza mheshimiwa hayati Magufuli, lakini mwaka huo huo 2021 tulimpoteza mwenyewe aliyewaombea ambaye alikuwa ni TB Joshua. Yeye alifariki baada ya mimi kutoa unabii. Sio kwamba kwa unabii wangu, namaanisha mimi nilitoa unabii mwezi wa 5 mwaka huu, na mwezi wa 6 nikarudia unabii wa msiba mkubwa wa kidunia, na ndipo msiba ule ulitokea kwa habari ya mheshimiwa huyu mtumishi wa Mungu TB Joshua.
In A statement posted on his official Twitter and Facebook accounts announced he died on Saturday, June 5th. TB Joshua was the leader and founder of the Synagogue Church of All Nations, a mega Christian church that runs the Emmanuel television station from Lagos.
Kwa hiyo walipishana miezi mitatu na mheshimiwa Magufuli ambaye ndiye alimwombea.
There was no indication that the preacher was ill before his death that has shocked his followers.
Angalia,
TB Joshua was a controversial, self-proclaimed prophet.
Juni 6 hiyo ilikuwa Juni 6 hiyo, Juni 6 2021, kama ulivyoona hapo.
Many had called for him to be held accountable after the September 2014 collapse of his church, the Synagogue of All Nations, with more than 80 people died.
Huyu ndiye aliyemwombea huyu mheshimiwa Lowassa ambaye anaondoka pamoja na hayati Magufuli, ambao wote kwa pamoja wamekufa wakiwa wamepishana miaka michache.
In July 2015, a coroner's inquest found the collapse was as a result of negligence. Some of the families accepted cash payments in compensation, while others launched lawsuits.
Hii ni 2024, 2021 ndio huyu aliondoka, na ndani ya miaka mitatu wote ambao aliwaombea pamoja na yeye mwenyewe wameondoka tena duniani, hawapo.
More recently, his YouTube account was shut down after controversial comments on the gay community during one of his sermons.
Na hii ndio picha ambayo inaonyesha marehemu TB Joshua pamoja na Lowassa akiwa anamwombea wakati huo na pamoja na Mheshimiwa Magufuli. Hawa wote walikutana kipindi kimoja, ikiwa Magufuli pamoja na Lowassa wanagombea katika nchi moja na vyama tofauti, lakini wakiombewa na TB Joshua. Lakini TB Joshua ndiye ambaye alikuwa wa pili mwaka 2021 mwezi wa 6, mwezi wa 3 alitangulia Mheshimiwa JPM ambaye ni Mheshimiwa Magufuli mpendwa wetu, na mwezi wa 6 akafuata TB Joshua. Na sasa baada ya manake ni ndani ya miaka hii minne tumewapoteza wote kwa pamoja. Hii ina maana gani kinabii? Hii ina maana gani kinabii? Hii inamaanisha mioyo ya hao watu yote ilikaribiana katika mambo kadhaa, kwa maana kwamba ilikaribiana katika uongozi, wote walikuwa na nyota za uongozi na wote walikuwa ndani ya miaka 10 ya pamoja walikuwa wanaondoka pamoja. Yaani ndani ya miaka 10 wote walikuwa wanaondoka pamoja. Mungu Azifariji familia zote.